Cheki, consistency ni kitu fulani invisible. Unapata like huwezi hard work leo, then kesho uone hizo results. So consistency huwa ina seem ni kama hakuna kitu unado. Ni kama hakuna kitu unado, yani, but after time, nikisema time ni time, si time si one day. Usifanye kitu one month alafu uka give up ati haijipi, maybe una waste nguvu zako. Zii, consistency huwa ina operate invisibly. Then change huwa inakuja once. Unapata we kuwa consistent. We siku moja utaamka hivi, utaona change. Na si we utaona hiyo change. Change kuna venye we peke yako unaweza kosa kuiona, but the people around you ndo wata notice hiyo change. Unaona? Change ni automatic tu. So wale watu wako wa true wale ndo wata notice change na watakwambia kuna positive impact. Yani unajua kamati ya roho chafu kuna vile wakiona uko na kitu fiti ama change mzuri hawatakuambia directly, but wanaweza kuambia through means tu fulani. Utasikia tu mtu akwambia, "Hey, na siku hizi umenona." Ukisikia hivyo inamaanisha your consistency kwa kitu fulani, yani kuna kitu imechange. Unaona? Ama wakwambia, "Hey, siku hizi unapiga luku." Compliments, compliments tu hapa 1 2 1 2. Hizo ndo vitu signs za kuona consistency yako imeanza kujipa. Juu nadhani majority of people wanakaribiaga ku achieve their goal, then wana give up. Let's say uanzishe duka ya spare parts, we run for one year, unaona, una feel haina profits, haina nini, yani haiko venye ulitegemea ikuomoshe, unaona, but ile pesa ya hapa na pale iko, unaona, then u give up, uamue ufunge. Then in the next year maybe financial bill ama something to do with the government inapeana nini fulani hivi, unaona, inapitisha hizi vitu zinakontroliwa huko juu, inapitisha tu makaratasi fulani kulingana na mambo na spares, mambo na magari, mambo na importation, unaona, na ulifunga biashara the other year because of reasons zenye maybe huoni change ama nini, unaona. So mi naona consistency hii, we fanya tu hiyo consistency, we piga tu hiyo kitu freely, na hadi usikuwe na hofu. Adios.